Huyu ana Yesu, una Yesu. Hawa watu wote wana Yesu ndani mwao. Atakapokuwa anatoka mawinguni, ambao watu wanaangalia mawinguni, atatoka mawinguni. Ama Yesu wote ambao wamekaa humu ndani nao watakimbilia wapi? Kama huwezi amini Yesu ambao umempepa, unaamini yule ambaye hujamuona, my friend, iko shida. Yesu amefanya makao ndani mwetu, haji tena. Haleluya! Yesu anakuja kwa wale ambao hawajaamini, lakini yule ambaye anaamini Yesu anadumu ndani mwake. Maandiko inasema katika John chapter 14:23 ya kwamba mtu akiamini, mtu akisikia neno lake na kukaa katika neno lake, basi yeye na Baba wanakuja wanafanya makao ndani ya huyo mtu. Haleluya! So Baba na Kristo wanakaa ndani mwa mtu ambaye anaitwa mwamini. Sasa kama huwezi jivunia Yesu ambaye anakaa ndani mwako, siku zote unaota tu rapture. Ndio sababu unaota ndoto za rapture. Yaani huwezi jivunia Yesu uliyempepa. Maandiko iko wazi inasema sisi ndiyo jengo. Haleluya. Tumejengwa. Sisi ni jengo la Kristo. Maandiko mara mingi hata Paulo amezungumza, sisi, wewe ndiye hekalu. Wewe unayemwamini Kristo ni hekalu la Mungu. Haleluya. Sasa je, wewe unangojea lipi? Unangojea Yesu mwingine atoke wapi? Uridhiki na yule Yesu umempepa. Watu wanaangamia kwa sababu ya kutokuwa na ufahamu na maarifa katika neno la Kristo. Haleluya. Umemaliza hapo kweli?
14. Maana kwa toleo moja
Maana kwa toleo moja,
amewakamilisha hata milele
hebu sikia, kwa toleo moja amewakamilisha wamkaribiao, wamwaminio, wamekamilishwa hata milele hao wanaotakaswa.
hao wanaotakaswa.
Haleluya. Si swala la kuomba kila siku rehema, hati msamaha. Unapoomba msamaha ni kana kwamba, yani mtu ambaye anasema kwamba anaomba msamaha baada ya kujijua amekosea, huyo ni mtu ambaye anampinga Kristo. Unapinga kazi timilifu ambayo Yesu Kristo alifanya kwa ajili ya maisha yako. So kubaliane na vile Kristo anasema kwa ajili ya maisha yako. Kama amesema amekukamilisha hata milele, kwa nini unajipima kwa sababu ya makosa yako? Kwa Agano la Kale watu walikuwa wanajipima kwa ajili ya makosa walioyafanya. Haleluya! Lakini ndani ya Kristo hakuna hukumu tena, hakuna dhamira ya kutushtaki. Mpaka hiyo dhamira ya kushtaki kubali iondoke. Haleluya! Dhamira iwe safi. Yaani umekosea tu kidogo umeanza kuhukumika. Hakuna ugonjwa mkubwa kama huu. Wakati mtu unakosea kidogo alafu unaanza kusema, "Kai, leo nimetenda dhambi, leo nimekosea mbele, nimemkosea Mungu, nahitaji kutubu, nahitaji kurekebisha na yeye." Hapo my friend umeliwa. Haleluya. Sasa wafanye nini? Wakikosea wafanye nini? Kuna mtu anauliza, sasa kama wamekosea sasa wafanye nini? Hebu nikuulize swali. Ndugu, wewe ukimuibia mama yako ama baba yako, kwa sababu umeiba, uhusiano wako na baba yako umekatika. Baada ya kuwa umeiba, umemwibia baba, unafaa ujue bado ni nani? Ni baba yako. Utakapojua kwamba bado ni baba yangu na ananipenda, so nitakiri katika kinywa changu, Baba, nakushukuru kwa sababu bado unanipenda. Dhabihu yako inanena siku zote kwa ajili yangu. Mimi ni mtakatifu. Kiri kilicho ndani mwako, kiri kile. Maandiko yanasema mtu akishakuwa ndani ya Kristo anakuwa kiumbe. Kiri ungamo la kiumbe kipya. Wacha kukiri vile ulivyo. Kuna uwezekano katabia fulani akachaisha bado kanakusumbua. Mtu hapatiliki kwa siku moja. Haleluya. Mtu anapatilika hatimaye anaendelea kukaa katika neno la kweli la Kristo, katika fundisho sahihi ambalo litamuelewesha apate kujielewa, aelewe asili yake na aelewe kwamba asili ya Baba yakaa ndani mwake. Sasa hutu tuchafu tuchafu, hutu tuvitu tutabia utu ambao unaona tunakuudhi, tutaanza kuondoka, hatimaye unaendelea kukaa katika neno. Maandiko yanasema na neno la Kristo likae kwa wingi ndani mwenu. Hamaanishi kusoma vipengele vikae ndani ya moyo wako. Anamaanisha ukue katika ufahamu katika neno la Kristo kwa ajili ya maisha yako. Haleluya.
Baba amefanya nini kwa ajili yangu? Baba anasema nini kwa ajili yangu? Haleluya! Utakapoendelea kufanya hivyo unakuwa zaidi na udhaifu unaanza kuondoka. Haleluya! So hii dhabihu ya Kristo ilitolewa mara moja tu, hata kuwatakasa milele wale wamkaribiao. Katika Agano Jipya tumetakaswa na dhabihu ya mara moja tu milele, tumekamilishwa, tumetakaswa milele, tumekombolewa milele. Hatu.